Mimi kwa majina naitwa Patrick Kesi, ndo mkurugenzi wa Town Classic Music Band, na tumewaita leo hapa, tulikuwa na jambo la kuzungumza na nyinyi, na tunaamini kuzungumza na mwandishi wa habari basi tunazungumza na Watanzania wote. Tuna imani kwamba haya tunayofanya hapa basi atafika barabara kwa walengo wetu ambao ni wapenzi wetu na wananchi kwa ujumla. Sasa sisi hatutaki kupoteza muda sana. Lengo la kuwaita hapa, Town Classic Band imefanya usajili mpya. Town Classic ni bendi ambayo imekuja sasa hivi nakaribia kufikisha mwaka mmoja, lakini pamoja na hayo tumefanya mambo mengi, na yote hayo katika kupambana na kurudisha ardhi ya mziki wa dance nchini Tanzania. Kwa sababu kama mnavyojua dance kidogo limekuwa likilegalega na watu sasa wamekuwa wamebezi kwenye aina moja ya mziki. Sasa na dance sisi ndio imetulea. Dance ndio mziki ambao kwa kweli ndio mziki wenye ardhi kubwa. Hiyo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo sasa sisi kama moja ya wadau wakubwa kwenye music tumejaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kukuza au kusimamisha muziki. Kwa hiyo Town Classic Band, kwa sababu ya kutaka kufika kwenye malengo yake ambayo tumejipangia, tukaona acha tuongeze nguvu kulingana na jinsi tunavyoona kwamba tukipata hii nguvu basi tutakwenda kwa speed. Sisi tumefanya usajili na nitapenda nitamke rasmi kwamba PAPII KOCHA, nafikiri wote wengi mnamfahamu. PAPII KOCHA, simama kuone. Huyu ndo PAPII KOCHA, mtoto wa mfalme. Basi kuanzia sasa leo hii ni mwanamuziki halali wa Town Classic Band. Lakini si yeye tu, amefuatana na mpiga solo maarufu, tunasema mpiga solo namba 1 Tanzania, anaitwa Elombe Chenja Kichenja. Mnamuona huyu ndo alikuwa na bendi zingine za wenzetu huko. Amefanya mambo mengi kwenye music, hasa kwenye kifaa, kwenye gitaa la aina ya solo. Lakini sio huyo tu, tuko na mpiga bezi mashuhuri baba, simama kuone. Huyu ndio baba mpiga bezi mashuhuri. Wana muziki, wana habari ambao mnajua music na tunajua mnafahamu mambo yao hawa watu. Sio mambo ya kitoto, mambo mazito. Tunaweza kukaa. Sasa tumewaita hapa kwa kuwapasha hiyo kwamba sasa sisi tumesajili timu mpya. Lakini lengo ni nini sasa? Sisi kama Town Classic, lengo letu hasa si lingine, ni kupambana kuhakikisha mziki wa dance unasogea mbele. Kwa sababu sisi bendi zote nchini Tanzania lengo letu ni moja. Kwa sababu leo mziki ukisogea si faida tu kwa Town Classic, ni faida pia kwa bendi zingine na wadau wengine wanaohusiana na tasnia ya muziki wa dance. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama kuna watu labda tumewaudhi au tumewakera kwa lolote ambalo tumelifanya, mimi nasema samahani, lakini lengo letu sisi ni kuhakikisha muziki wa dance unakwenda mbele. Hawa wanamuziki wote unaona hapa wana historia, washakuwa bendi hii, bendi hii, bendi hii, hivyo ili kuboresha na kunogesha hii tasnia. Kwa mimi nisiwe mzungumzaji sana kama mwanasiasa.
Hizi jamani. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna chochote kinachoweza kutokea. Pia napeleka kwa mke wangu kipenzi, maana yeye ndo alosababisha mpaka nije hapa, pia niwe mzima nini nimpendeze na nini kila kitu. Kwa hiyo pia namshukuru pia na yeye. Afu sina mengi ya kusema. Mimi napenda sana naamini kwenye kazi. Nilipo hapa ni sehemu sahihi. Nimetoka sehemu sahihi, nimekuja sehemu sahihi. Ni hayo tu. Tusubiri kazi.
Unajua, unapofanya usajili tayari unaona kwamba kunakuwa na gap, lakini hilo inawezekana ikawa gap, lakini ukaona kwamba Kuna namna fulani ambapo unaweza kumleta mtu fulani akatutoa sehemu moja tukaenda sehemu nyingine. Maana ya usajili, maana tunaleta, tunataka tuboreshe. Kwa hiyo tuliangalia hayo, tukazingatia, basi tukaona Papii Kocha na timu yake watatufaa kwa hayo malengo yetu ambayo tunayo kama Town Classic Band. Hayo masuala mengine ya usajili, kama wanasema usajili wa mpira wa miguu, au mengine yamekaa kibinafsi sana. Kwa hiyo singependa, singekuwa tayari kuzungumza hayo, lakini tu kae ujue kwamba huyu ni mwanamuziki, hawezi kuja, utamshawishi vipi kuja huku bila kufanya chochote kitu kama hicho.
Ni maoni yangu.
Wazo zuri, lakini labda nikwambie tu kwanza, Town Classic Band hakuna mwanamuziki ambaye tumemsajili bila mkataba. Na nikizungumza mkataba, mkataba lazima ujue kuna donge nondo linakuwa pale. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tumempa kiasi gani au tumempa kitu gani, kama akiruhusu bwana mimi nitasema, lakini
Watakuja kunikaba bure. Hamna. Yaani niko vizuri. Niko vizuri ndio maana nimeamua mpaka nikatoka kule nikaja huku.
Na mkataba ni wa muda gani?
Maana hiyo pia ni siri yetu. Naweza nikakaa pale miaka 5, miaka 10.
Lakini tu labda nimtoe wasiwasi bwana Upuyu mpaka Papii amefika.
Nashukuru kwa swali lako. Kwanza swala la ugomvi hakuna na nimeondoka vizuri. Kalala mimi ni ukiacha muziki, mimi Kalala ni ndugu yangu. Nimemuaga na kwa sababu yeye amebaki kule kiongozi na mimi nimekuja nimekuwa kiongozi. Mimi hapa tunapoongea mimi ni rais wa bendi. Kwa hiyo ataendeleza gurudumu kule, sio kuwa bendi, bendi itakuwepo na siku ili kama alivyosema mkurugenzi, tunataka kuleta changamoto pia bendi ziwe zote zinafanya vizuri. Si unanielewa? Hakuna vita, hakuna ugomvi. Sijaondoka kwa ugomvi, tuko vizuri kabisa. Hizi bendi zote ni za kwe, ila kwa sasa hivi mimi niko Town Classic. Kwa hiyo hata maswali mengi mtaoniuliza, mniulize kuhusu Town Classic.
Najua hilo ondoa shaka, lakini nataka nifahamu Papii, kwanza kwa swala la mkataba wako kutoka kule na kuja huku, mimi nishachungulia nikaona umetoka ukiwa hauna tatizo lolote, na kupongeza hilo. Kulikuwa kuna mashaka hapo ya mabendi,
Sina shida na mtu, sina shida na mtu.
hauna shida, na shida ndogo ndogo.
Na kama kuna mtu ana shida na mimi ataniambia. Ila mimi sina shida na mtu.
Nakuja la pili kwako Papii, ile Town.
Eh, binadamu hawa wote tena unajua.
Kapiga hiyo logo mpya, logo mpya Town Classic Band unaikumbuka?
Eh, wa mchongo nini?
Mnazijua sasa za nyumbani sasa.
Tupe hapo atapenda.
Ndio hapa kitu kipya kabisa.
Mapenzi matamu, mapenzi matamu, ukimupata unayependana na yeye. Kama mimi na mpenzi wangu tunapendana, nazama naye ndichi pika pakua, kama mvuvi samaki nishamvua, na usiku ni magaa, ni magaa, ni magaa. Kama hivyo.
Ni mambo mapya yanakuja.
Hichi kibao.